Na nini na nini, si ndio? Hebu niambie nani kwa Simba anamzidi assist na magoli? Prince Dube hana penalti yule. Ana magoli ya miguuni, ni mchezaji mkubwa.
Wanasema kwamba anatafutiwa sana, lakini anayogeuza kuwa magoli ni chache.
Sasa wanatafutiwa machache, sio walaumu viungo wao. Nisikize kwambie, shida ya Yanga kubwa, hawana tamaa ya kufunga wachezaji. Ukikaa kwenye position unapewa. Sisi pale unamwona kabisa Elie Mpanzu anazunguka na mali, Ateba yuko free. Hadi Ateba anakuja kukabwa hajapata mpira. Sasa umemlaumu Ateba, utamlaumu Prince Dube, utamlaumu Mpanzu. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ile timu yote itengeneze nafasi nyingi kwa sababu wajuaji ni wengi pia. Yanga wanacheza mpira wa kufundishwa. Mpira darasani, wanacheza nafasi wanafunga. Prince Dube anafunga. Mimi simlaumu wanachokifanya kwa kweli. Mimi namuona anatimiza majukumu yake.
Anatimiza majukumu.
Kukosa kila mtu anakosa, ingawa anakosa sana. Lakini anakosa.
Umesikia mtu wanachozungumzia uchambuzi ni kwamba katika nafasi sita ambazo amezipata nafasi moja ndio ametumia.
Prince Dube, ngoja nirudie tena. Prince Dube anacheza namba ambayo ni mpya. Prince Dube ni second striker. Kuna namba 9 kuna yeye ya pembeni. Kama anavyocheza Mzize, second striker. Yanga wameangalia kati ya Prince Dube na Mzize, nani awe second striker? Umeelewa? Wakaona second striker ni Mzize kwa sababu ana pumzi ya kupanda na kushuka na kama ya mashambulizi. Sasa unamlaumu nini Dube? Dube yuko pale.